Kwa hiyo miezi 11. Safi. Kwa hiyo miezi 11 iliyosalia, wewe miezi 10 bwana wapi na wewe? Mimi nataka mwaka usiishe, sio huu mwaka mtamu, mwaka mzuri, ya? Na jambo lako. Basi sawa, tumesalia miezi 10. Kwa hiyo kwa yule ambaye amepanga malengo yake kwa mwaka huu bado nafasi ipo, kwa sababu miezi iliyosalia inatosha kabisa kwa wewe kutimiza malengo yako ambayo umejipangia. Na wewe ambaye unamalizia malizia, basi endelea kumalizia, kwa sababu wanasema siku muda haukusubiri, ila wewe unatakiwa upite ule muda, uende mbele zaidi na kutimiza kile ambacho unatamani utimize. So mimi naitwa Gloria George Gaspar G kubwa. Tupo kwenye Morning Fire mpaka pale 3 kamili za asubuhi, na kama tulivyokuambia pale awali kwamba tutakuwa na mkuu wa masoko kupitia hapa jiji la Dar es Salaam, Bwana Alex Buberwa, na tayari ameshakaa kwa kutulia katika studio za 91.7 City FM Radio Dar es Salaam. Na leo kama tulivyokuambia tutakuja kuzungumza kuhusiana na maendeleo ambayo yanapatikana kupitia katika masoko hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam, lakini miaka 4 ya mama, wao wakiwa wakuu wa masoko wamejipanga vipi na wamefanya yapi mazuri, lakini pia atatuelezea namna ambavyo biashara itafanyika pale Kariakoo kwa masaa 24. Je, wafanyabiashara walivyokaa nao wamejipanga? Maana nimesikia kuna semina inaendelea kwa ajili ya kuwaelimisha kuhusiana na mambo ya ulipaji kodi, lakini namna ambavyo wanaweza wakakata bima ya majanga mbalimbali, maana kuna moto, kuna vitu tofauti tofauti. Yep. Muhimu hiyo. Kama naona askari watakavyofanya kazi. Askari watafanya kazi kweli kweli. Sawa, karibu sana mgeni wetu. Ndio. Kwa majina yako, unajua msikilizaji anatamani kusikia wewe mwenyewe. Apende yani.
Sasa asante sana. Ni Alex Buberwa, ni mkuu wa masoko ya jiji la Dar es Salaam. Yeah.
Alex Buberwa, yeye ni mkuu wa masoko.
Wa jiji la Dar es Salaam.
Ukizungumzia mkuu wa masoko, huyu Mtanzania ambaye anakusikiliza sasa hivi anakuwa anaelewa haelewi. Unajua kwa mwingine anaweza mkuu wa masoko kivipi yani?
Inakuwaje?
Yaani yeye ndo anatafuta masoko anapeleka jiji au yeye inakuwaje?
Au anafanyaje?
Hebu tuelezee hichi cheo cha mkuu wa masoko.
Okay, mkuu wa masoko kwa cheo hiki ni kwamba kwa mfano jiji letu au wilaya yetu ya Ilala inayo jumla ya masoko 20. Na haya masoko yapo kwenye jiji zima au kwenye kata zetu, ndani ya kata zetu 32, na kila soko yupo manager ambaye analisimamia soko hilo, lakini pia upo uongozi wa soko. Sasa juu ya hapo sasa ndipo anapatikana mkuu wa masoko ambaye yeye ndiye anayesimamia au watu wote ambao wanapatikana huko kwenye masoko, au mratibu mkuu wa masoko yote ya jiji, kwa maana halisi ya mkuu wa masoko au afisa masoko wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam au afisa masoko wa wilaya ya Ilala. Yes.
Safi, hapo sasa Mtanzania ameelewa. Na kuna mwingine anaweza kaenda extra mile akasema kwamba hizi bei ambazo zinapangwa kwenye masoko, je, mkuu wa soko unahusika au zinapangwa na wafanyabiashara?
Hapana.
Maana kuna muda watu wananchi wanalalamika vitu vimepanda bei.
Wafanyabiashara hawapangi.
Je, mkuu wa soko wewe hapo unakuwa unafanyaje?
Sisi kama sisi ni kwamba masoko yetu yanaendeshwa na sheria. Zipo sheria ndogo za masoko za mwaka 2024 ambazo zimepanga utaratibu wa bidhaa zinazoletwa sokoni zilipiweje. Kwa maana sisi kwenye masoko yetu ni ngumu sana mfanyabiashara kuongeza bei ya bidhaa kiholela, kwa maana tayari sisi tuna linki na afisa biashara wa mkoa, afisa biashara wa wilaya, ndio wao wanaotupa mwongozo wa nini tunatakiwa tusimamie. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunasimamia ni kuhakikisha bei haziendi sana extra mile kutokana na zile sheria.
Okay, ni maendeleo yapi ambayo yanapatikana kupitia masoko?
Maendeleo yanayopatikana ni Mengi mengi, kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza naweza nikasema kwa masoko yetu ya Ilala au ya jiji la Dar es Salaam, kitu cha kwanza ni kutanua wigo. Masoko yetu yanafahamika au yanajulikana mpaka nje ya nchi. Ukisema yanajulikana mpaka nje ya nchi ni pale tunapoona kwamba tunapokea bidhaa kutoka nje ya nchi. Kwa mfano, tunapata bidhaa za matunda kama maembe, parachichi kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Kenya, unaona, lakini mikoa tofauti tofauti, mikoa ya Kagera, Kigoma, Mbeya, Rukwa, kote huko wafanyabiashara wanaleta bidhaa. Lakini pia kwa mfano kuna wafanyabiashara wa soko letu la Karume linalojulikana kama soko la mitumba na viatu. Wapo wafanyabiashara wanaotoa bidhaa zao China, ni nje ya nchi kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba mafanikio ya kwanza ni kwamba masoko yetu yanafahamika nje na ndani ya Tanzania, lakini pia ni kwamba masoko yetu yameimarika sasa hivi, usalama umeimarika zaidi. Ukiona wafanyabiashara wanapenda sana kuja kwenye soko lako, ujue kwamba kuna amani. Masoko sasa hivi hayana migogoro, sio kama zamani. Hata juzi hapa mliona wakati tunajaribu kuwapanga wale wamachinga wadogo wadogo, ni zoezi ambalo lilianza kuleta matumaini, na sasa hivi bado michakato inaendelea vizuri, hatujasikia wakiandamana, wakifanya fujo, wakifanya nini. Kwa hiyo naweza nikasema kitu cha kwanza ni kuimarisha amani kwenye masoko yetu. Amani imeimarika sana. Lakini pia kuna ongezeko kubwa sana la wafanyabiashara kwa masoko yetu karibia yote hapa mjini. Ukienda pale soko letu la kimataifa la samaki Feri, unaweza ukaona kwamba kuna watu wengi ambao wanafika pale wanaoleta bidhaa ya samaki kutoka nje ya ukanda huu wa pwani. Unaona? Pia masoko mengine kama Ilala, Mchikichini, hapa Kisutu inaonekana wameongezeka sana. Kwa hiyo ni mafanikio, wakiongezeka bidhaa zinaongezeka, lakini pia na sisi kama halmashauri tunapata ushuru wetu, na sasa hivi hiki chanzo ni moja ya vyanzo vikubwa ambavyo vinafanya vizuri sana kwenye makusanyo ya pato la halmashauri. Kwa hiyo kwa ujumla naweza nikasema hiyo ndio mafanikio makubwa sana ambayo kwa sasa ndani ya miaka hii minne ya mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kuyapata, na tunategemea mengi zaidi na zaidi, kwa sababu bado ipo mipango mingi ya ukarabati na ujenzi. Kama sasa hivi tayari Mungu ni mwema, tunamshukuru rais wetu ameshaidhinisha bilioni 7 kwa ajili ya ujenzi wa soko la Ilala. Ndio soko la Ilala tunakwenda kulijenga kisasa zaidi.
Ilala kule Karume.
No, Ilala. Kuna Ilala na Karume.
Ilala kama Ilala.
Ya Ilala kama Ilala. Ndio soko linakwenda kujengwa muda sio mrefu. Haya ni mafanikio makubwa sana. Ile soko lina miaka mingi sana. Ni soko ambalo limeanza miaka ya 50. Liko vile vile chakavu haijawahi kutengenezwa. Lakini sasa hivi tunaona ndani ya muda mfupi, ndani ya mafanikio haya, viongozi wetu, mkurugenzi wetu Alihuruma, tunamuona anavyopambana na mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa wilaya wameweza kufanikisha hilo, kupata hicho kibali na hizo fedha. Yaani hivi tunaongea tayari fedha ipo kwa mujibu wa mkurugenzi wetu kwamba pesa ipo. Sasa hivi kinachofanyika tayari ni wataalamu kuendelea na michakato ya kimanunuzi kwa ajili ya ile soko lianze kujengwa. Lakini vile vile tuna ujenzi mkubwa wa soko la kisasa lingine la nyama choma. Kama tunavyojua kwamba sisi tuna mnada mkubwa wa ng'ombe kule Pugu, lakini tunao machinjio yetu ya Vingunguti.
Pugu.
Na ukiwa nje pale Vingunguti, wewe unaweza ukaona watu wanachoma choma nyama na ni usiku kucha. Sasa viongozi wetu kupitia baraza letu la madiwani, kupitia meya wetu Kumbilamoto, wakashauriana na mkurugenzi, wai tusijenge soko la kisasa hapa. Hivyo tunaongea ile soko lishafika 80% ule mradi. Tunaenda kujenga soko la kisasa pale Watu wakuwa wanafika pale wanakula nyama muda wote, wanaenjoy. Kwa hiyo hii tutakuwa tunaita meeting center.
Meeting
No?
Meeting center.
center ya kula
Yes.
Soko
nyama au
Ya kula nyama. Yaani wewe ukienda pale ni nyama tu.
we ni nyama tu.
Pale ni nyama. Hamna kingine.
meat center.
Hamna mitumba, pale hakuna mitumba, hakuna sijui ni nyama na vinywaji.
Okay.
Yes.
Na ukiangalia katika jiji letu ipo sehemu kama hiyo.
Hakuna.
Zaidi zaidi watu wanaenda Coco Beach. Coco Beach kuna mishikaki, sio nyama zile.
Ndio, sio nyama zile.
Sio nyama. Sasa ile ni nyama choma.
Choma.
Inaenda kupatikana ndani ya Vingunguti. Na sasa hivi Vingunguti kama Ulaya, ukifika sasa hivi kwanza tu pale darajani ni kweupe, mataa yamepiga nini, yani hayo yote ni maandalizi mazuri kwa ajili ya mapokezi ya lile soko.
Ni kweupe.
Kwa hiyo tuna kila sifa yani za kumshukuru huyu mama
Na mnalijengea wapi?
pale pale machinjioni Vingunguti, kwamba mtu nyama inatoka kuchinjwa inaingia pale
Mna Vingunguti. Okay. Inaingia kwenye meat center.
inachomwa, mteja anafika pale na anakula safi kabisa, ana enjoy. Kwa hiyo mafanikio kwenye soko yetu ni makubwa sana, na tunaenda kupata zaidi yani mafanikio mengine, kwa sababu tayari viongozi wetu wamejipanga. Yani hiyo ndiyo furaha au faida ya kuwa na viongozi ambao wanawaza. Na uzuri pia ni viongozi vijana. Ukimwangalia mkuu wa mkoa ni kijana, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mimi mwenyewe mkuu wa masoko mnaniona, unaona?
Vijana.
Wote ni vijana. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kisasa.
Kisasa.
Kwa hiyo
Mambo safi.
yes.
Sawa. Ukiwa mkuu wa masoko, mimi nilikuwa natamani kufahamu mapato kwa kila soko. Kwa maana kwa wiki, mwezi au mnakota miezi mitatu mitatu. Tulikuwa tunataka kujua ni soko lipi pia linaongoza kwa ukusanyaji wa mapato, kwa sababu kuna ushuru pale.
Ukusanyaji wa mapato.
Okay. Yeah, kama nilivyosema kwamba pia mapato yameongezeka, ni kweli yameongezeka. Mpaka sasa hivi soko ambalo linaongoza kwa mapato ni masoko mawili yanachuana, lakini nitayaweka kwenye vipengele viwili. Kama tunavyojua, tuna masoko ambayo ni Lindwa, chanzo Lindwa ambayo ni soko la Feri pamoja na Machinga Complex. Lakini pia kwa tukija kwenye masoko ambayo sio Lindwa, soko ambalo linaongoza kwa mapato kwa makusanyo ya mwezi ni soko letu la Ilala ambayo lina watu wengi, takriban watu 6,000 wafanya biashara pale. Kwa hiyo naweza nikasema pale Ilala tunakusanya zaidi ya 90% kwa mwezi tunapata pale.
Ndio.
Alafu inafuatiwa na soko la Buguruni na Kisutu na Mchikichini. Lakini tukirudi huku pia soko la Feri, samaki Feri mwenyewe inakusanya makusanyo mazuri sana zaidi ya 90%. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ujumla Ilala, Machinga Complex, Feri, Buguruni, Kisutu na Karume ndio masoko yetu ambayo yanafanya vizuri zaidi kwenye jiji letu la Dar es Salaam, na ndio masoko ambayo yako katikati ya mji kama tunavyojua. Kwa hiyo pia hata location ina matter.
Kwa hiyo location ina matter kwenye ukusanyaji.
Inamata.
Kwa hiyo maana yake masoko haya ndio masoko mama maana yake nikisema hivi.
Yes of course, pia ndio masoko mama na ni makubwa na yanafikika kiurahisi.
Ndio.
Yeah.
Na turudi nyuma kidogo, tungependa kufahamu na hata msikilizaji wetu wa 91.7 na imani atakuwa anajiuliza hili swali. Vipi kuhusiana na ili soko lindwa na masoko ambayo sio lindwa? Hii ina maana gani hapa?
Soko lindwa ambao sio lindwa.
Soko lindwa na soko ambalo sio lindwa.
Yaani kwamba hicho ni chanzo lindwa, yaani kiwe kwenye chanzo lindwa, ikiwa na maana kwamba walipoanzishwa masoko kwamba chanzo lindwa ni chanzo ambacho kinajiendesha, alafu chenyewe kinagawa asilimia kwa halmashauri.
Chanzo lindwa kwa maana ipi?
Sijaeleweka? Kwamba kwa mfano
Bado
Mfano?
tumekusanya shilingi 100,000,
Ndio.
mimi chanzo lindwa kitatoa 40% kwa halmashauri, alafu asema sasa kama mkuu wa masoko Umegusa penyewe ndipo nilikuwa napohitaji, kwa sababu ukiangalia masoko yetu yote ndiyo yataja yako mjini. Tuseme yani hii Kariakoo imezungukwa na masoko hayo.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tukipata sisi kwenye sheria zetu za masoko, masoko inabidi yafungwe saa 12. Sasa ukiangalia saa 12 ni tayari kuna kuwa bado hata giza halijaingia. Sasa ikatokea hapa Kisutu waliwahi kuomba hivi tunaongea Kisutu, sisi tulikuwa tunaruhusu, walikuwa soko lile linafungwa saa 5 za usiku.
Usiku.
Lakini saa 5 za usiku bado unakuta kuna mizigo inakuja. Kwa hiyo kwa nini mimi nimesema kwamba nawashukuru sana viongozi wangu kwa kuliona hili na kulibariki kwamba sasa hivi sasa biashara iwe masaa 24 kwenye jiji zima. Ni kwamba wamenisaidia kwa sababu na wamewasaidia wafanyabiashara, kwa sababu ilikuwa kwa mfano masoko yanayofungwa inabidi mfanyabiashara akileta bidhaa zake apaki gari lake mpaka asubiri alfajiri, likifunguliwa ndipo afungue. Sasa hivi inatuia rahisi kwamba watakuwa wanakuja muda wowote, na kama tunavyojua kuna biashara zinatoka, nimeambia zinatoka nje ya nchi, zinatoka mikoa ya mbali huko barabarani huwezi kujua wanakutana na kasi ya gani. Unaona? Kwa hiyo kumpangia mtu kwamba lazima afike Dar es Salaam muda fulani, kwa kweli kwake ni changamoto. Lakini yote kwa yote tayari kuna masoko ambayo tulishashindwa kuyawekea limit ya time. Kwa hiyo huwa tuna masoko, baadhi ya masoko yanayokesha. Kwa mfano kama soko la Ilala ni masaa 24.
Ulishaanza kukesha
Ya lilishaanza kukesha. Soko la Kigogo Sambusa tayari linakesha, Buguruni inakesha, Kigogo Freshi inakesha, Zingiziwa inakesha. Hii ni kwa sababu wafanyabiashara wanatoka mbali, wamefika lesi. Kwa mfano Ilala kunaanza kuchangamka kuanzia saa 6 za usiku. Kufika Ilala pale unaweza kukuta hata parking hamna saa 6 za usiku, lakini inapofika saa 8 saa 9 ndo kumekucha.
saa 6 usiku.
Wakati umelala wenzao kumekucha. Kwa hiyo kwangu mimi ni fursa. Ni fursa kwa sababu tunakwenda sasa kuiweka vizuri zaidi, na wafanyabiashara kule watakuwa hata hawakimbizaji. Mtu anajua kabisa mimi mzigo wangu nautoa Morogoro, nitafika saa 5, nitafika asubuhi, nitafika saa 8. Kwa hiyo ni sisi kama watendaji kujipanga, na tayari tumejipanga uzuri. Sisi masoko yetu yote yanalindwa, yana maskari wa kutosha, na tayari hivi tunazungumza nimekwisha wasiliana na mwanasheria kwa ajili ya kutuongezea tena maskari, lakini pia kuongeza taa kwenye masoko yetu yote. Tayari kuna masoko yana taa baadhi, lakini sasa hivi tayari hivi tunaongea tuko kwenye mchakato tena wa kuongeza taa zingine ili tupate mwanga wa kutosha, lakini tupate na maskari ya kutosha. Naamini tukiimarisha ulinzi huo tayari ni kwamba hili swala la kukesha au kufanya biashara masaa 24 kwa wafanyabiashara wetu litakuwa limekaa vizuri na halitaleta kero zaidi, italeta faraja kwa wafanyabiashara wenyewe. Lakini pia hata sisi tunatarajia tutaongeza kipato pia. Sababu mimi furaha yangu kama nilivyowaambia ni kuona wafanyabiashara wanaongezeka. Wafanyabiashara wakiongezeka na mapato yanaongezeka, halmashauri yetu inaongeza zaidi kwenda kuifikia bajeti yake. Kama tunavyojua sasa hivi tunaenda kuifikia bajeti ya bilioni 130. Ni bajeti kubwa sana, na naamini kwa sababu mimi ni miongoni mwa timu inayotafuta hiyo pesa au inayoenda kutekeleza hiyo bajeti, tutafika. Na mwakani bajeti nyingine ni 140. Naamini tutafika na tutavuka, kwa sababu tayari mipango, yani mbinu za kuweza kuachivu tayari zinafanyaje, tumeshatengenezewa na viongozi wetu.
Sana. Mimi nitoe pongezi za dhati, lakini nilichokigundua Mariam ni kwamba Wafanyabiashara wetu kumbe si wageni kwenye masaa 24 kwa sababu tayari walishaanza, umeona.
Yes. Kumbe tayari wameshaanza.
Kwa hiyo maanake kinachokuja ni kuboreshwa tu miundombinu, na Kariakoo nafikiri walikuwa hawakeshe.
Yes, miundombinu.
Kwa hiyo inakuwa ni mara ya kwanza kuanza kukesha masaa 24.
Yes.
Na biashara kule ni nguo na nini, unajua watu wa kule tutaona watakavyokuwa wanakesha. Na ufungaji wa kamera pia italeta ulinzi kwa asilimia kubwa.
Yes, hiyo nayo tayari. Kwa mfano soko, ukienda soko la Karume tayari ile soko limefungwa kamera lote, maeneo yote.
Okay.
Kwa hiyo ukiingia Karume sasa hivi ndio maana usikii moto.
Ni kweli.
Usikii moto pale, sijui walivyokuwa wanachoma, sijui wanafanyaje. Sasa hivi ukichoma tunakukamata.
Inaonekana.
Lakini soko la Kisutu na lenyewe lina kamera, mzunguko wa kamera muda wote.
Okay.
Kwa hiyo niseme, yani mimi ninampongeza mkurugenzi wetu, amejipanga vizuri sana kwenye kuhakikisha masoko yote yanakuwa vizuri.
Sawa.
Yes.
Dakika zinatutupa mkono na dakika zinakimbia kweli kweli. Mkuu wetu wa soko Bwana Alex Buberwa ameelezea vizuri na amenyoosha kabisa kwamba mwisho wa siku ni pato kuweza kuongezeka.
Yes.
Na nikwambie huyu ni mkuu wa masoko yote jiji la Dar es Salaam.
Yote jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo ukisema mimi niko Buguruni nampigia mkuu wa soko wa Buguruni, ukimpigia Buberwa yeye ni mkuu wa masoko yote.
Ujue yote kabisa.
Kwa hiyo atakusaidia na moja kwa moja na lengo lake litatimia, kwa sababu aim ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni kuongeza mapato.
Mapato. Na hapo hapo tushikilie kwenye mapato. Ningependa kufahamu katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita chini ya usimamizi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye uongozi wake wa huu miaka 4, hali halisi ya upatikanaji wa masoko ama kupanda kwa masoko au kushuka, yani hali halisi ikoje katika kipindi hiki cha miaka 4?
Bwana, hali halisi ni kwamba masoko yamepanda. Yamepanda sana. Kuanzia ukitafuta bajeti ya 22, 23, 23, 24, 24, 25. Yani skeli yenyewe, yani mshahara unapanda. Ndio maana nikakwambia sasa hivi kwa ujumla tuko kwenye 90% ya bajeti yote ya masoko. Sasa basi siwezi kutaja figa, lakini sasa 90%, zaidi ya 90% ni mapato makubwa sana. Inaisha kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma kiukweli masoko yalikuwa yamelala, lakini sasa hivi kila kitu kimeimarishwa kwa sababu ulinzi, miundombinu ndio siri. Ndio maana masoko yamejaa. Kuna baadhi ya masoko sasa hivi ukienda hata nafasi upati kama Ilala. Ndio maana sasa inatakiwa lijengwe. Kwa hiyo Mama Samia naweza nikasema anaupiga mwingi. Na sasa hivi pia tupo kwenye hii kampeni ya kutumia nishati mbadala ambayo tunataka tuhakikishe sasa masoko yetu yote hawatumii tena mkaa unaotokana na miti. Na sasa hivi tayari kwa baadhi ya masoko kama Machinga, kama Feri, kama Kisutu tumeshaanzisha hiyo kampeni na zoezi imeshaanza, na akina mama wale wanaopika mamalishe wameshakubaliana na hiyo hali ambayo atumii gesi basi anatumia nishati mbadala. Kwa hiyo hayo yote ni mafanikio, kwa sababu tumemwona Mama Samia naye anapambana, anahamasisha kuhusu hilo. Tuliona juzi hapa kulikuwa na mkutano kuhusu masuala ya nishati. Kwa hiyo jinsi ya kumsupport mama yetu ni kutekeleza kile ambacho anakiwish kile. Kwa hiyo naweza nikasema idara ya masoko iko vizuri na iko salama.
Safi, idara ya masoko iko vizuri na ipo salama.
Iko vizuri na iko salama.
Mkuu wa masoko jiji la Dar es Salaam, situkushukuru sana Bwana Alex Buberwa kutembelea wale watoto wa mahakama.
Asante sana.